Haleluya. Ningependa nikufundishe code of questioning, okay, prophetic code, namna gani wakati wa kutabiri au wakati wa kuprofesai unaweza ukapata taarifa, kwa sababu mara nyingi utaona vitu ambavyo pengine unaweza usivielewe, na usipokuwa makini utajikuta unaona kila kitu na unashindwa hata kupata jibu la kile ambacho unauliza, hasa especially kama macho yako ya rohoni yanaona vizuri. Na hii ni specifically wale ambao wameshapata neema ya kuona rohoni, unaona maono etc. Okay, as a open visions, maono ya wazi. Okay, sasa wakati unatabiri au wakati unamuuliza Mungu kuhusu jambo lako au jambo lolote, kuna wakati unaweza ukauliza swali alafu ukaonyeshwa vitu ambavyo ukashindwa kuvielewa. Sasa lazima ujue kwamba huwa tunatumia maswali. Remember, hii inaweza ikawa ni kwa mtu mwingine ambaye wewe ndo unatabiri labda wakati wa huduma, au wewe mwenyewe unamuuliza Mungu. Kwa mfano, unaweza kuwa unamtabiria mtu alafu wakati unamwangalia ukaonyeshwa labda kwenye uso wake labda jina likaja, labda jina labda Paulo, okay? Sasa lazima kwa sababu limekuja neno Paulo, au wewe mwenyewe una rohoni ukaona Paulo, okay? Sasa baada ya kuwa umeona Paulo, lazima ujue kupata details za huyo Paulo ni nani. Sio kwa sababu umeona neno Paulo ina maana huyo mtu anaitwa Paulo. Unaweza ukaona neno ni Paulo, okay? Likaja jina Paulo, lakini huyo mtu wala haitwi Paulo na wala hana ndugu anaitwa nani? Paulo. Sasa wewe kama ni mtu ambaye hujui kuuliza maswali, utajikuta kwamba unaanza kuonekana ni fake. Wanaanza kukuona kama muhuni, kama mwizi tu. Why? Sio kwamba huoni rohoni, unaona, lakini shida wewe unakurupuka. That's why lazima ujue hii code of questioning, mbinu za kuuliza maswali. Cha kwanza, hakikisha maswali yako ambayo unauliza yasiwe maswali ya direct. Eti kwa mfano umeona Paulo alafu unaenda tu direct unamuuliza, wewe ni Paulo? Atakataa, hapana. Una ndugu anaitwa Paulo? Hapana. The more anasema hapana, the more una lose confidence. The more una lose confidence, unakosa kujiamini. The more kuona rohoni pia panakuwa disturbed. Antena zako ndo zinaanza kufeli. Sio kama tunaelewana, mtoto wa Mungu. Kwa kama utakosea kuuliza swali la kwanza, mtu anajibu hapana, hapana, hapana. The more anajibu haya, utafika hapo utasema baba ya labda una rafiki yoyote anaitwa Paulo, hapa atasema hapana. At the end of the day wewe mwenyewe unakosa confidence. So lazima ujue namna pia ya kuuliza nini maswali. Hii inaitwa prophetic code of questioning. Kwa mfano, umeona neno Paulo, unaweza ukauliza hivi, ukauliza kwa sababu kuna mtu tunaona Paulo afu hakuna taarifa ya huyo Paulo ni nani. Unaweza ukamuuliza unamfahamu Paulo? Hivyo tu. Hapa anaweza kusema hapana. Akisema hapana, hiyo haina shida. Sawa eh? Kwa sababu gani? Ata search labda ni ndugu, au kama ni yeye atasema ni mimi. Umenielewa eh? Sasa umeuliza, umeona Paulo, kumbe Paulo ni mjomba wake. Wewe unauliza Paulo ni wewe? Una rafiki anaitwa Paulo? Atakataa zote, afu nashangaa na yeye kama ni mkimya, wala hakwambii mjomba wangu anaitwa Paulo. So lazima ujue, uulize swali ambalo ni pana. Sio tumeelewana? Pana. Yaani swali moja ambalo ndani yake lina maswali mengi, kwamba unamfahamu Paulo? So mwingine ataweza kuuliza wa kwenye Biblia, you see? Hiyo sasa inakupa confidence ya wewe ulichokiona kuliko kuanza kuambiwa hapana hapana, nakataa maswali, unaendelea kuuliza. So lazima ujue kuuliza swali moja ambalo ndani yake linajibu maswali mengi. Tumeelewana? Na wakati unauliza sometime, wakati unauliza ndo Roho wa Mungu anaweza kukuonyesha kitu. So ukiona kitu hakikisha unauliza. Wengine wakiona tu asha conclude, huyo anaitwa Paulo. So lazima tujifunze kwenye hilo eneo. Haleluya. Code of questioning. Uliza swali moja ambalo ndani yake linajibu maswali mengi na usikurupuke kwenda kwenye conclusion. Kwa lazima tujifunze. Ukiona kitu uliza. Uliza Roho Mtakatifu. Kama uko mwenyewe mfano unafanya research, Muulize Roho Mtakatifu. Sasa si lazima kila muda upate jibu, lazima ujue hicho. Okay. Na ngoja nikwambie, kama utakuwa mtu wa kuuliza maswali, utakuwa unaona vitu vingi mpaka unachanganyikiwa. Leo utaona kalamu, mara umekaa kwenye ukimya, kwa sababu hii unaitumia vipi? Kama ni wewe mwenyewe, maana umekaa kwenye ukimya unamuuliza Roho wa Mungu. Kuwa umetulia, usikurupuke. Yaani lazima utulie kwenye utulivu. Ukiona hiki uliza. Hujaelewa uliza, Roho Mtakatifu muulize. Ukiona kimya ndo uende next step ya kumuuliza huyo mtu, kama unamtabiria huyo mtu. Na kuna mengine kama ni ya mtu mwingine, ni lazima huyo mtu ahusike kumuuliza. Kuna mazingira, si ndio? Kuna majina, kuna kazi, kuna nini, hivyo vitu lazima huyo ndo muulize. Kwa mfano, kuna siku kwenye huduma wakati namuuliza Roho wa Mungu kuhusu dada mmoja, nikaonyeshwa tu nini ya jeshi, shama shati, uniform ya jeshi. Sasa ukikurupuka tu ukaanza ya jeshi, mara unaanza kuuliza mume wako ni mwanajeshi? Atasema hapana. Baba yako alikuwa sio mwanajeshi? Hapana. Hujawahi kutaka kuwa mwanajeshi? Utakuta unauliza maswali ya ajabu ya ovyo ovyo. Mimi nikamuulizaje? Kwenye ulimwengu wa roho naona uniform ya mwanajeshi. Kuna mtu yoyote kwenye maisha yako ni mwanajeshi? You see hilo swali? Akasema ndio, ni mtoto wa dada yangu, ana miaka 2 lakini hajapata ajira, kitu kama hicho. Maana Roho wa Mungu alikuwa anataka niombee nini? Ajira. Sasa wewe ukiona uniform tu hiyo ya jeshi ukaconclude maana yako, au ukaanza kuuliza maswali yule mtu, maswali ambayo yamekaa, yani alijajumlisha maswali mengine, utajikuta watu wanasema fake, au utakwambia huyu anasaidiwa na mizimu huyu, itakuwa you see. So lazima ujue hili jambo litakusaidia sana kwenye prophetic code, kwenye kutabiri, kwenye kuprophesy. Swala huwa sio tu kwamba unaona rohoni. Unaweza kuwa unaona rohoni na usielewe unavyoviona mpaka uwe na maarifa kama haya ambayo nakufundisha. Ndio maana lazima uende ukapitie zile prophetic code zote, ukazirudie, kwa sababu hii sijui ni ya ngapi sikumbuki. Uzirudie kwa sababu unaweza kuwa unaona rohoni alafu ndo rohoni ukachanganyikiwa. Ukachanganyikiwa. Na sometimes hakikisha hauna wengine wanashindwa kuona rohoni vizuri kwa sababu gani? Anakuwa na intention yake. That's why hata sisi kuna muda jambo fulani ukishaona kwamba una mapenzi yake, yani una kitu chako ndani mwako. Umenielewa? Sometimes utaona sawa sawa na mapenzi yako. Yaani wewe hutaki kitu fulani. Sawa? Yaani sawa na mtu ambaye anampenda mwanamke sana, alafu anataka kujua kama ni mke wake au sio mke wake. Atakuja huyo huyo. I mean, anampenda sana dada fulani. Sorry, anampenda sana dada fulani. Alafu anataka kuuliza, je, ni mke au sio mke? Nafsi yako inaweza kukudanganya. Mawazo yako yanaweza yakakudanganya. Na mawazo yanaweza kuprinti picha, na mawazo ni matendo kwenye ulimwengu wa roho. So that's why wakati unakaa kwenye ukimya, hakikisha hauna mawazo mabaya kuhusu hilo jambo. Maana kuna watu wanawaota watu vibaya, sio kwa sababu wameonyeshwa na Mungu. No, wanawawazia vibaya. Mawazo yao hawajui ni lugha kwenye ulimwengu wa roho, ni matendo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa wale watu wanawaota vibaya kwa sababu wanawawazia vibaya. Ni yale yale tu, mtu mchana mzima unawaza makande, kula makande, makande, utaota makande kwa sababu mawazo yako ni matendo katika ulimwengu wa roho. Kila unapowaza una print. That's why kuwa makini unajiwazia nini pia. That's why hata kwenye ulimwengu wa roho ukitaka kujua kuhusu mtu fulani unamuwaza, alafu ukimuwaza unaletewa maono kuhusu yule mtu. That's why tunakaa kwenye ukimya. Kaa kimya alafu unachukua labda jina lake au picha yake. Why? Connection unaipata vipi? Kwa mawazo. Kwa mawazo. Mawazo. Sasa mawazo yako kama yamekuwa polluted kuhusu hilo jambo, utajikuta hauoni vile ambavyo Mungu anakuonyesha, ila tu wewe mawazo yako ndio yanakucontrol, nafsi yako ndio inakucontrol. That's why lazima uwe makini sana. Tulia, futa mawazo mabaya kuhusu hilo jambo, na usiwe na haraka. Utaona karibu, utaona chula, mara utaona vitu vya ajabu kwenye ulimwengu wa roho. So lazima utulie chini, alafu unauliza maswali, usione tu kitu kamaliza kamaliza. No, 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 ona, pata details ya hicho kitu, sawa? Upate details ya hicho kitu kiundani zaidi.